We Mpemba, we vipi?
Yuwasemaje?
KIKOBA!
Asante dadangu. Lakini hata hivyo leo nikuta kwenye mudi nzuri. Asante tu, hicho kikombe kimoja kinanitosha. Sema sasa hapa, ngoja tu nikupe hela yako ili mambo yazidi kwenda. Sasa fanya hivi, shika hii hapa. Shika hiyo hapo kwa sababu leo hujanikuta hata kwenye mudi nzuri. Na hata hivyo hiyo hapo si 400 hiyo. Chukua hiyo hapo kesho ama kama ni kesho ama kesho kutwa ukipita nitajazia hiyo 100 hapo itakuwa ni jero. Sawa mamangu? Sababu leo hujanikuta kwenye mudi nzuri kabisa. Chukua tu hiyo hapo 400.
Hivi we kaka, unanichukuliaje mimi kimfano? Eti wewe si ndio uliniahidi kwamba leo unanipa 30,000? Mdada watu nimejitutumua, nimeweka jungu langu pale haraka haraka na kuwa wewe hapa kwa ajili ya hiyo 30,000. Leo unakuja kuniambia sijui asante unanipa 400 kweli? Biashara ziko hivyo? Hivi hichi ninachokiona ni sahihi kweli? Wewe si ndio uliniahidi kuhusu 30,000 wewe? Eti nisikize kakaangu. Hapa kwenye ushanitibua. Mimi ni mtoto wa mjini. Mtaa mzima huu ananijua muuza uji ni huyu mmoja tu. Sasa basi, utakaponiona kokote, yani popote, haijalishi ni hapa barabarani, basi wapi, naomba inamisha kichwa chako chini na sitaki shobo na wewe. Yaani kiufupi sitaki mazoea na wewe. Alafu kwanza meno yako yenyewe chukua na uji wako wenyewe, asante. Asante kunalibia bajeti zangu, mpuzi mkubwa wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Hivi unajua mimi uji nimegharamikia shilingi ngapi?
Sasa mbona ustaarabu unakuwa mdogo hivyo? Una ustaarabu gani lakini? Kama ni hiyo 100 nimekwambia kesho au kesho kutwa nitajaliza hiyo 100 hapo. Kuna haja gani ya kusema mimi unimwagie uji kabisa? Kuna haja gani ya kusema unimwagie uji mimi? Kwa kitu gani ambacho labda nimekukosea kikubwa? Na chengine tu nikwambie, huo uji ambao unanadi wewe kwamba ninunue 30,000 mimi, uji huo ninunue 30,000. Na sio uji tu, hata wewe mwenyewe kuanzia juu mpaka chini hauna thamani 30,000. Umezidi sana bukujero. Umeona mimi? Umeniona mimi? Nikaenda sio ni Manzese uwanja wa fisi. Nikaenda huko Kimboka, nikaenda wapi kote Mwananyamala wananijua mimi. Nakuta pisi, unajua pisi? Nakuta piskali. Wewe sio piskali, wewe sio mzuri. Nakuta piskali kabisa pale tena zinanifuata zenyewe. Nazikuta kwa jerojero. Wewe umezidi sana, una thamani tu bukujero. Leo nakuja unanimwagia maji mimi. Ondoka tu hapo.
Kwenda mpuzi mkubwa wewe, toka hapa.
Nanda.
Ndugu yangu, kila siku wewe yuwalewa, kwani ukilewa wapata raha gani? Kila siku nakuona wewe yuwalewa, kila siku yuwalewa. Sasa leo na mihembu nipe kidogo, nipe kidogo hicho kidude.
Aza ndugu yangu nikwambie kitu. Kati ya siku zote za Mungu, yaani siku ambayo umeongea pointi true, Waingereza anakuambia true, kitu ambacho kimenyoka ni leo. Usione mimi ni mpumbavu na kunywa pombe. Usione mimi ni mjinga na kunywa pombe. Usione mimi sina akili na kunywa pombe. Ndugu yangu, sasa nikwambie kitu ambacho wewe ukijui. Umeona hii pombe? Umeona hii pombe? Umeona hii pombe?
Naifahamu na naiona. Kwa nini na uchungu?
Hii pombe ndugu yangu ukinywa Cha kwanza. Kwanza unaweza kuongea na Mungu. Yaani Mungu unaongea naye kabisa. Alafu vile vitu ambavyo umevifanya fanya nini? Vyote unaweza tu kumwambia Mungu, Mungu, Mungu kwa kile jana nilikutana na Mwajuma. Naomba uachane nayo ile habari ya kuzini, ifute. Mungu anafuta. Vitu vingi tunapata hapa.
Ama hebu nipe kidogo hicho kichupa. Kumbe sasa kama ndo hivyo ile misikiti ya jengo ya nini? Kumbe ukishakunywa pombe amaliza kila kitu.
Onja kidogo uone.
Mbona hii yawa kama ya ugwadu si ugwadu, ya uchungu si uchungu. Haya, ukimaliza hii yote hii ndo nalewa saa ngapi?
Unaweza hata ukalewa kesho kutwa tu. Ulewi sana.
Huwezi lewa leo hili.
Maliza, maliza.
Ila hii ukinywa hii kila siku unavyokunywa wakunja sura hivi weza zeeka. Hii kali. Kwa waniambia hichi nikipiga hichi kichupa nikimaliza kesho yualewa. Si leo. Leo nitafanya mambo yangu. Sawa. Kwa wasema hichi nikimaliza chote. Ila cha uchungu.
Sasa umeona hiyo? Hiyo ni ile ya kupima. Ukitaka kupata starehe zaidi, kula chuma hicho. Ama unataka nikonjee kidogo?
Hiyo nayo nini? Hii yaitwa vipi hii?
Wewe mjomba smart huyo.
Huyu sungula huyu. Si yule mnyama mwenye masikio marefu? Ndi yule yu ana vijina hapa mbele vyatoka namna hii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio huyo sungula. Wamtengezea pombe.
Mwenyekiti.
Nini?
Mwenyekiti, nina kesi na wewe.
Eh?
Na sita mwenyekiti.
Nani?
Mwenyekiti, mimi hapa Lisi.
Ah. Una shida gani? Tunatoana chooni watu, tuko tunafanya mambo yetu, tuko kwenye raha zetu, we unakuja mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti. Haya, una shida gani?
Mwenyekiti, mimi kuna watu wananisumbua. Kwani mwenyekiti, hiki kikoba chetu watu tunapatana nyumbani au na vitu tukutane kwenye kugonga hisa?
Kwa nini?
Mimi chusi kuna kitata kimekucha pale chembamba kama mwiko wa pilau. Kikaniambia oh, sijui kuna Kiingereza ndio mimi sijasoma. Siwezi kusema sijui best sijui nini. Amepigwa. Sichakaa sawa. Nimekaa tena leo mimi nikawa nimeenda nikamuuliza aliyepigwa ni mtu nani? Kaniambia sijui Dada Bonge. Kwa mimi nikatoka kama mtu mzima niende nimuone huyo Tata Bonge amepigwa na nani? Mimi sasa mwenyekiti nafika kwa kina Tata Bonge namkuta kweli ana mibande chikawekewa hapa. Eti ananilalamikia. Eti sijui mweka hazina kamupiga. Eti anasema kwamba sijui mweka hazina mimi ni bwana yangu. Wewe siku ile mimi ninakuja pale mwenyekiti, si nimekuja mwenyewe. Umeniona kweli mimi nilikuwa na mweka hazina kweli eti ndio bwana yangu au nimewatambulisha kwenye kikoba?
Labda nikustopishe kidogo. Hivi kunipa uwenyekiti tu imekuwa ni shida. Watu tusilale sasa kwa sababu ya mimi mwenyekiti. Haya, kuwa mwenyekiti tu hivyo. Je, ningekuwa naweka hela zenu na kaa nazo ndani ingekuwaje? Ndio maana nilijivua, sikutaka uhasama, nikamchagua mtu awe mweka hazina kwa sababu niliyajua yote haya. Haya, huyo mwingine juzi kanijia hapa na plasta, kapigwa kawa kama lambo, ukimuona na ubonge wote ule jamani, mtu anapigwa kawa kama lambo kijicho.
Haya, wewe leo hii tena unakuja wewe sikiza nikwambie. Kunipa wenyekiti msinipande kichwani. Ikishindikana mimi nitavunja hela zenyewe niende zangu nje Bongo bahati mbaya. Wewe nijui kumbe yule mweka hazina mimi nimemweka hapa. Ninao uwezo wa kumwambia ndugu yangu, tuvunje kikoba, tugawane pesa, niende zangu Ulaya bahati mbaya. Sikia. Tusipigizane kelele. Nimeongea mtakuelewa. Nataka niongee na matako niseme jamani msisumbuane. Wewe tukutane kesho kwenye kugonga Isa. Changanya mbaliga zako.
Usiende na hela zetu sasa.
We Mpemba. We vipi?
Wasemaje? Nakwenda nyumbani.
Sasa nyumbani unatembelea miguu na mikono jamani kweli? Aha, kumbe umekunywa kisungula. Hii ndo dawa ya kisungula. Yaani Mpemba una aibu na kanzu. Unaenda kulewa kweli?
Wewe usilolijua ni kama usiku wa giza. Mi hapa sikulewa. Hapa mi huzungumza na Mungu.
Astaghfirullah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dunia imeisha.
Si dunia kuisha. Mi hapa yuzungumza na Mungu hapa unavyoniona.
Huyo Mungu yuko wapi? Mbona mimi simuoni hapo?
Ndio maana yuwa kwambia usichokijua ni kama usiku wa giza, niache ende zangu nyumbani.
Aya, nenda. Nenda, mimi sijakuziba njia, nenda.
Niache.
Nenda.